Nongwa za Sandile.
Mtu yoyote akijipendekeza na kutana naye, awe mzee awe mtoto, mi naweka mambo. Maanake singepata hii nisingeweza kumfuata. Unamfuataje? Wewe Makondime, watu humu ndani wajifanya mzee wanalala usiku halali. Humu ndani kuna watu wachawi wanafuga paka eti kama sio ushawi.
Taratibu wewe.
Njoo hapa Bikidude. Hey, mimi naongea, kuna wengine wamelala. Subiri, mmelala kalali kijijini kwenu.
Oya boy, oya mwanangu. Mbona kama unalipa kodi peke yako unapiga kelele mwanangu, vipi kwani?
Tumemchoka huyo.
Umenichoka pumbavu, umenichoka mimi.
Nitakukata masikio utembee kama nyoka wewe.
Mimi niko fiti.
Wewe.
Oya kwani unataka nini mwanangu?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Umelewa huyo wewe.
Mbona unafanya hivyo?
Wewe unasema kulipa kodi?
Umelewa utembee.
Kwa hiyo umeleta pombe zako.
Unasema kulipa kodi?
Bwana.
Semaje?
Ah, mwache kwanza.
Wewe unasemaje?
Wewe mwache utamuumiza, utamchana mwenzangu nguo.
Hebu subiri. Kuna watu wanakunywa pombe lakini kwa starehe zake. Wewe umelewa, umekunywa pombe, nenda ndani kwako lala.
Mimi nikalale unanipea chumba kile.
Umeona shiti zake huyo mzee?
Basi tukalale.
Mama, umeona?
Unasemaje? Yaani wewe ukalale na mimi?
Dharau zake.
Just imagine.
Ah, wewe unijue. Ngoja.
Wewe utafanya nini wewe? Nenda baba. Baba. Sijaelewa. Mimi sijaelewa.
Mwache ongee. Ni nani?
Mimi niko mzima kabisa. Mimi naweza nikacheza, naweza nikaruka. Dada Maimuna.
Ah, kumbe unanijua unafanya makusudi.
Kumbe mtu mzima kabisa hata kulewa hujalewa. Mambo gani haya? Kunywa pombe kwa starehe zako, sio unakunywa pombe unauzi majirani. Maana yake nini? Kuna watu wanakunywa wastaarabu, wanakunywa kudi kwao, wanaingia chumbani, wanalala, hakuna mtu amelewa kama kalewa. Wewe mlevi kumshinda Yonoka. Wewe mlevi wewe.
Anakunywa.
Wewe mlevi kumshinda Masele. Tunakula kulala mimi, twende tukalale, bwana, twende tukalale. Na mimi.
Asiwe mwana mwenzangu bwana, siwezi.
Tumia akili vizuri wewe, kichaa wewe. Nenda kalale. Nenda.
Mimi nakulala.
Na hata kulala na mimi.
Eh?
Na wewe ushalewa.
Na ushalewa.